Away from that to a near miss in Mombasa, hundreds of ferry passengers were stranded for hours as a ferry stalled in the Likoni channel. It's believed that the MV Kwale, which was headed to the Likoni mainland, developed a mechanical problem midstream when it started drifting towards the Florida area. Some of the passengers say they were forced to jump off the ferry for safety after the Mombasa Disaster Management Team failed to respond in time. This mishap comes barely a week after Mombasa County Commissioner Nelson Marwa faulted the Kenya Ferry Services management for its inefficiency.
Sasa ile kitu tunataka serikali yetu iangalie. Tunataka tuangalie usalama wetu, kwa maana saa ingine pale tunataka feri, hata feri siongezwe. Tukifika pale wakati mwingine tunasukumana, watu wako wengi lakini feri unapata hazitoshi. Kwa hiyo tunataka tuangaliliwe mambo yetu wakati tunatoka kazini, tukue pale tunasukumana na tuongezewe mahali pa kukaa, kwa maana hata pale tukiwa tunakaa hatutosheki. Kwa hivyo tumefaulu na tumevuka na tunashukuru kwa haya yote.
Mpaka saa hii tunatoka wenyewe, hatujajua usaidizi unatoka wapi. Tunashangaa Kenya hii mtu anaweza kufa hakuja kusaidiwa kama ashakufa tayari. Tuna mama wana watoto pale, wazee wana watoto wao. Sasa tunaambiwa tokeni feri mpaka saa 4 nitaondoka hapa ndani mpaka maji yajae. Kwa hivyo tunapambana tukipanda milima wenyewe, tukianguka tukiumia mikono. Sababu ya nini? Sisi wananchi tunatoa taxes ama tutoi?